Karibu tena katika kipindi kingine ambapo leo hii mtazamaji, tutaangazia namna Bodi ya Mfuko wa Barabara nchini inavyotekeleza majukumu yake ya kila siku, namna inavyoendesha shughuli zake za ndani, lakini pia inavyohudumia wananchi kwa kutumia teknolojia ya kisasa. Kutokana na kukua kwa teknolojia na utandawazi uliopo ulimwenguni kote, suala la matumizi ya teknolojia katika ufanyaji kazi za kila siku limekuwa ni jambo lisiloepukika, hasa kutokana na umuhimu wa teknolojia katika ufanisi wa kazi pamoja na kuokoa suala la muda. Na hapa basi, hebu nimpe nafasi meneja wa Bodi ya Mfuko wa Barabara nchini Eliudi Nyauhenga atueleze namna bodi yake inavyoendesha shughuli zake za kila siku kwa kutumia teknolojia ya kisasa.
Bodi ya Mfuko wa Barabara inathamini sana na imekuwa mbele katika kutumia teknolojia au TEHAMA. Maendeleo ya TEHAMA yanatusaidia sisi katika kufanya kazi zetu vizuri, lakini vile vile na kupunguza gharama za uendeshaji wa ofisi, na zaidi ya yote TEHAMA inatusaidia katika kuwashirikisha wananchi katika kutekeleza majukumu yetu. Bodi ya Mfuko wa Barabara katika vikao vyake, vikao vinafanyika kwa kutumia software ambayo inaitwa Convene. Hii ni software ambayo ni special kwa mikutano. Software hii imetusaidia sana kama Bodi ya Mfuko wa Barabara kwa maana ya kupunguza gharama za uendeshaji wa vikao, lakini vile vile kuongeza ufanisi wa wajumbe kushiriki katika vikao. Kwenye upande wa gharama, sisi Bodi ya Mfuko wa Barabara ni kati ya taasisi ambazo zinaendesha kikao kukiwa hakuna makaratasi, ni paperless meeting. Kama kuna makaratasi ambayo tunaya print, ni ile karatasi ambayo inatakiwa isainiwe, lakini vikao vinafanyika kwa kutumia laptop au vishikwambi, na kila board member ana vishikwambi. Tunampelekea ajenda pamoja na material zote ambazo zinatakiwa kwenye kikao kupitia hii software. Kwa hiyo board member wana uwezo wa kuanza kujiandaa na ajenda wakiwa huko huko na hawajapelekewa file ambalo tumeli print. Kwa hiyo kwenye upande wa vikao, hata vikao vya staff au wafanyakazi, hatutumii makaratasi. Kila mmoja ataingia kwenye software mahali alipo atashiriki kwenye kikao. Lakini vile vile kwenye upande wa ufuatiliaji wa hali ya barabara na kazi, tuseme hali na kazi za barabara, tumedevelop internally. Hii ni kazi ya vijana wa ICT walioko hapa waajiriwa. Wametengeneza mfumo ambao unakuruhusu wewe mwananchi kushiriki katika kufuatilia hali ya barabara na matengenezo ya barabara nchini moja kwa moja. Hii app inaitwa Barabara App, iko kwenye Google Store na kwenye App Store. Unachotakiwa ni kudownload. Ukisha download utainstall. Ukisha install itakuwa inakuelekeza nini cha kufanya ambako utafika mahala ambapo sasa una uwezo sasa wa kuitumia, kwamba unaweza ukapiga picha au ukachukua ka clip kafupi na kukatuma Bodi ya Mfuko wa Barabara na kwa wakala wa barabara, wote tunapata kwa pamoja. Tukipata kwa pamoja ile taarifa tunaifanyia kazi, tunawasiliana na wakala. Nenda, kuna mahali fulani kuna mtu ameripoti kwamba kuna shimo hatarishi, nenda ukalizibe.
Na anafanya hivyo hiyo kazi.
Emmanuel Mwakajinga, yeye ndiye mkuu wa kitengo cha TEHAMA katika bodi hii ya mfuko wa barabara. Hebu tumpe nafasi tumsikie, tueleze namna kitengo chake kinavyofanya kazi ndani ya bodi ya mfuko wa barabara.
Kiufupi, kitengo cha TEHAMA ni kitengo ambacho kinahusika au kinafanya kazi zote zinazohusu mifumo ya TEHAMA kwa namna yoyote ile. Maana yake ni kwamba utengenezaji wa mifumo, kusapoti mifumo, yani kuwasaidia watumiaji wa mifumo na kufundisha. Maana yake kwamba kitu chochote kinachohusisha na TEHAMA, sisi tuko responsible kwa ajili ya kufundisha, namna ya matumizi, kufundisha namna tuseme sasa kiufupi security ya mifumo, na pia kuwapa awareness wananchi watumiaji wa mifumo pale inapotakikana. Katika idara kitengo hiki tunayo mifumo mingi sana, lakini mifumo ambayo inahusisha wananchi au inayohusisha bodi kwa ujumla, tunao mifumo mikuu miwili. Mfumo wa kwanza ni mfumo tunauita mfumo wa kutoa taarifa ambao ulikuwa launched mwaka jana mwezi wa 7, mfumo wa kutoa taarifa ambao tunauita e-monitoring app au kifupi unaitwa Barabara TZ kwenye devices zetu, yani kwenye simu zetu, mtu akitaka kudownload anakuta unaandikwa kama Barabara TZ. Na huo mfumo unatumika na wananchi kwa ajili ya kutoa taarifa za uharibifu wa miundombinu ya barabara, uharibifu wa barabara na miundombinu yake. Na mfumo mwingine ambao tulionao kwenye bodi ya mfuko wa barabara katika hiyo manake bodi imejitahidi sana ku embrace technology, kwamba tunatumia sana teknolojia katika kufanya kazi zetu. Kwa hiyo tuna mfumo mwingine ambao unatumika kwa ajili ya kuendesha vikao vya bodi. Mfumo huo unaitwa Convene ambao unatumika kwa ajili ya kuendesha vikao vyetu vya bodi. Na tuna mifumo mingine ya ndani ambayo inatumika kwa ajili ya kazi zetu zingine. Kuna mifumo ambayo ni mifumo ambayo tunaisema ni cross cutting, mifumo ambayo yenyewe inatumika na serikali kwa ujumla. Ni mifumo, kama mfano e-office, tunatumia mfumo huo kwa ajili ya kupitishia mafaili yetu, kwamba mtu anataka kufanya kazi kwenye mafaili, tunatumia mfumo huo unaitwa e-office. Lakini tuna mfumo mwingine wa ndani ambao unatumika kwa ajili ya operation zetu za ndani, na mfumo huo kifupi ni kwamba tunauita Management Information System, RFB Management Information System. Mfumo huu wenyewe sasa unatumika kwa vitu vingi zaidi. Mfano nikianza kwanza ndio mfumo unaotumika kwa ajili ya kutengenezea payroll. Haulipi, sio kwa ajili ya malipo ya mishahara, hapana, ni kwa ajili ya kutengenezea ule hali ya kwanza ile ya kutengeneza payroll. Lakini pia OPRAS, kama wengi wanavyojua, ule mfumo wa kupima performance ya mfanyakazi OPRAS, nao inafanyika ndani ya mfumo. Kwa hiyo vitu vyote hivyo vinafanyika kwenye mfumo. Kingine, mfanyakazi anapotaka kuomba likizo, unataka kuomba likizo yako, then unatumia mfumo huu kwa ajili ya kuomba likizo. Kuna loans unataka kuomba, kuchakata mikopo, mfumo unatumika kwa ajili ya kuchakata mikopo. Kuna vitu tunaviita masurufu, imprest zile. Imprest ya aina yoyote inafanyikia ndani ya mfumo. Kwa hiyo vitu vyote havifanyiki kwenye makaratasi, vingi vyote vinafanyika kwa kutumia mifumo. Sasa inafuatana ni aina gani ya kazi inayofanyika, lakini kazi zote zinazofanywa na nyingi, asilimia almost 99 zinafanyika ndani ya mfumo. Vingine ni kama petty cash, mtu anataka kutaka petty cash kwa ajili ya kufanyia kazi fulani ndogo, anaiomba kwenye mfumo. Unataka una request labda unataka kupata kifaa fulani, mfano hata laptop, unataka kuandika requisition, requisition zote zinafanyika kwa kupitia mfumo. Kwa hiyo huu mfumo unaanzisha, lakini kuna mifumo mingine ya serikali ambayo mwisho wa siku nayo inatumika. Na hapa mifumo mingine ya serikali nayo imaanisha ni kama MUSE ambao unatumika kwa ajili ya malipo, na TANEPS ambao sasa mwisho wa siku TANEPS inatumika kwa ajili ya kufanya manunuzi baada ya hizi request ndogo zikishaisha.
kwenye mchakato ya ndani, then inapokwenda kwenye mchakato wa nje, then tunatumia mifumo kama TANEPS kwa ajili ya kufanyia kazi hizo.
Baada ya maelezo hayo kwa kina kutoka kwa Emmanuel Mwakajinga, mkuu wa kitengo cha TEHAMA katika Bodi ya Mfuko wa Barabara, ni nafasi kwako mtazamaji kuweza kujionea namna mifumo hii ya teknolojia inavyofanya kazi na kurahisisha huduma ndani ya Bodi ya Mfuko wa Barabara, likiwemo suala la wananchi kutoa taarifa juu ya hali za barabara nchini kupitia simu zao za mikononi.
Basically hii app tuliyoitengeneza ni kwenye mazingira yote mawili. Tumetengeneza kwa mazingira ya Android kwa wale watumiaji wa simu za Android, na pia tumetengeneza kwa iOS kwa wale watumiaji wa Apple products. Kwa hiyo zote mbili mtumiaji anaweza katumia kwa ajili ya kutoa taarifa. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza mtu akifungua, ukiisha download na kuinstall inaonekana kama unavyoiona hapo. Hii inaonekana kwenye simu za Android. Ikisha install inaandika hapo Barabara TZ. Kwa hiyo ukifungua hivyo ndio inavyofunguka kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo itaandika hapo Bodi ya Mfuko wa Barabara, itaonyesha hizo hapo kwamba inakuletea mfumo wa ukusanyaji wa taarifa zinazohusu uharibifu wa barabara pamoja na miundombinu yake. Kwa hiyo ndo sehemu ya kwanza kabisa ambayo inakuonyesha. Ukiklik kwa mara ya kwanza anza hapa, itakuuliza kama unataka location yako ichukuliwe na mfumo. Lengo halisi ni kwamba unapotoa taarifa tunataka tuchukue sehemu ulipo ili yule mtekelezaji au mtu anaenda kuifanyia kazi taarifa yako ajue ulikuwa sehemu gani. Kwa hiyo mwisho wa siku atajua sehemu halisi ambayo utakuwa unatolea taarifa. Mimi nitaonyesha mfano wake hapa. Kwa hiyo kwa hapa itakupa hizi sehemu kama nne. Kuna sehemu ya kutoa taarifa, taarifa zilizohifadhiwa, mawasiliano na kuhusu bodi. Sasa nikianza na hizi zingine, hii ni kuhusu tu bodi, itakuonyesha nini kinachohusiana na bodi. Ni maelezo mafupi tu kuhusiana na bodi, na haya ni mawasiliano yetu. Ukitaka kuwasiliana na sisi, hii itakupa namba ya simu na box na email address ya kwetu. Taarifa zilizohifadhiwa ni zile taarifa zote ambazo uliwahi kuzituma, itakuonyesha hapo. Na pembeni huku inakuonyesha rangi ya blue. Maana halisi ya rangi ya blue ni kuonyesha kwamba hiyo taarifa ilitumwa na ikapokelewa. Ikikuonyesha rangi nyekundu, maana yake hiyo taarifa imehifadhiwa kwenye simu yako lakini bado haijafika kwa muhusika. Na tumefanya hivi kwa lengo halisi kwamba si muda wote mtu anaweza akawa anachukua taarifa akawa na uwezo wa kuwa na internet muda huo. Kwa hiyo asipokuwa na internet, taarifa itahifadhiwa. The moment simu ikipata uwezekano wa kupata internet, then ile taarifa itatumwa moja kwa moja kuja kwetu. Sasa ili kutoa taarifa, kuna hii button imeandikwa hapa, toa taarifa. Kwa hiyo unabonyeza kama toa taarifa. Sehemu ikishafika kwenye kutoa taarifa hapa kuna maswali sasa itakuuliza. Mfano itakuuliza mkoa, uko mkoa gani? Lengo halisi ili ipik mkoa ambao uliopo na imrahisishie yule mtekelezaji aweze kujua wapi ambapo taarifa inapelekwa. Lakini kingine, ili pia taarifa zinapowekwa zinawekwa kulingana na mikoa na zinawatumia wale watekelezaji kulingana na mikoa yao waliopo. Kwa hiyo mfano mimi niko Dodoma, nitasema Dodoma, itasearch. Kwa hiyo kitu cha pili nitachagua wilaya. Niko wilaya gani? Kwa hiyo utaandika pale wilaya, labda niko Dodoma. Kata, mimi naijua kata yangu. Kwa hiyo mtu aliyepo yoyote anajua yuko kata gani. Kwa hiyo utatafuta pale kata yako. Dodoma Makulu ya kwangu inaitwa. Sawa. Halafu utachagua tatizo ni nini. Sasa ili kuwarahisishia watumiaji tumeyaweka kabisa matatizo ambayo mara nyingi tunafikiria ndio yanatakiwa kutatuliwa kiharaka. Kwa hiyo kwa hapa mfano utasema labda daraja limebomoka, alama ya barabarani imeibiwa, imeharibika, kibao cha barabarani kimeibiwa, barabara imeharibika, kingo za daraja zimeharibiwa. Kwa hiyo utachagua nini ambacho umekiona hapo, hata ujenzi usioridhisha utauelezea pale. Kwa hiyo mfano mimi nasema labda karavati tu limevunjika hapo. Ukichagua utasema pale. Tuliamua kuweka jina la barabara. Kwa sasa hivi unajua kuna ile project ya TCRA ya kuandika majina ya barabara zote Tanzania nzima. Sasa kwa sasa hivi imeturahisishia kwamba tunaweza tukaweka jina la barabara, itamrahisishia hata yule mtekelezaji kujua kumbe ni barabara fulani. Kwa mfano hapa naweza nikasema Kwetu huku kunaitwa Amar, barabara ya Amar, Amar Road mfano. Alafu nitaweka namba yangu ya simu pale 0713561166, sawa. Then nikishaweka hapo nitachagua matumizi ya barabara. Hii ni kwa ajili ya research tu kuonyesha hivi ni watu gani wanaotupa taarifa mara nyingi. Kwa hiyo kwa hapo utachagua ni mwenda kwa miguu, mmiliki wa chombo cha moto au ni dereva. Kwa hiyo kama mimi labda nitasema tu labda ni mmiliki wa chombo cha moto, nitaklik hapo. Okay. Sasa baada ya hapo, hapa chini kuna vitu viwili. Kuna picha ya tukio au video ya tukio. Kwa hiyo unaweza ukatupa vitu vyote kimojawapo kati ya hivi. Unaweza ukachagua kutupa picha tu peke yake au ukaamua kuchukua video ya hiyo sehemu. Kwa mfano labda nikiamua kuchukua picha. Picha kuna namna mbili. Unaweza ukapiga picha hapo hapo au ukachukua picha ambazo tayari ziko kwenye faili lako. Yaani picha ambazo ulishawahi kuzipiga ukaziupload. Kwa mfano nikisema piga picha, sawa. Labda nichukulie kwamba napiga picha labda ya eneo hili. Sawa. Nitapiga picha yangu hapo. Nitasema okay. Sawa. Tayari picha yako imeshawekwa hapo. Then unasema tuma taarifa. Kwa baada ya kusema tuma taarifa, yenyewe itaanza kuupload data. Sasa kwa namna ambavyo ilivyo sasa hivi kwa watumiaji wa Airtel na Vodacom, hizi taarifa wanatuma bure. Yaani hata usipokuwa na bando la internet, wewe unatuma. Sisi yani bodi inalipa kwa niaba ya mwananchi. Ukishatuma itakwambia sasa, asante kwa kutuma taarifa, tunaifanyia kazi, endelea kutumia mfumo huu kuripoti uharibifu wa barabara, Bodi ya Mfuko wa Barabara.
Mtazamaji, licha ya teknolojia kurahisisha ufanyaji kazi ndani ya Bodi ya Mfuko wa Barabara, suala la changamoto za hapa na pale ni jambo lisiloepukika.
Na changamoto kubwa sana tunayoipata ni ya kwenye huu mfumo ambao nimesema wa kutoa taarifa za uharibifu barabarani. Changamoto ya kwanza ambayo ni kubwa sana ni kwa sababu huu mfumo unatumika kwa namna mbili. Moja, tunatumia smartphones na mwingine unatumia vile visimu vidogo tunaviita visimu vya tochi au viswaswadu. Sasa kwa wale ambao wanatumia vile visimu vya tochi, tuna changamoto ya kuto kuweza kupiga picha pamoja na kuto kupata location ya mahali alipo huyo mtumiaji, huyo mtoa taarifa. Sasa hii imetupa changamoto kwamba pale wahusika wanapotaka kwenda kujua tatizo liko wapi, mara nyingi ukimpigia simu mwananchi aliyetoa taarifa, yule mwananchi huwa anakataa kwamba hapana, sio mimi niliyetoa taarifa hiyo. Sasa hii inatupa wakati mgumu sana wa kujua ni wapi tatizo lilipo. Kwa hiyo tunawaomba wananchi pale ambapo utakapopigiwa simu, aidha mtumishi wa kutoka TANROADS au mtumishi wa kutoka TARURA, tunaomba mtupe ushirikiano wa kutosha ili tujue ni namna gani tunaweza kutatua hii changamoto iliyopo. Kwa hiyo hilo ni kubwa sana. Lakini kingine ambacho ningependa kuwashauri wale ambao wanaweza kutoa taarifa zao kwa kupitia ile app yetu ya Barabara App ambayo inapatikana kwenye simu zote za Android na simu za iOS, tungewashauri waweze kutumia sana hiyo application, kwa sababu hiyo inatuwezesha kwanza, itamwezesha mwananchi kupiga picha na pia itatuwezesha sisi kujua sehemu aliyopo, yani location aliyokuwepo huyo mtoa taarifa. Na kutokana na hilo, maana yake ni kwamba hatutamsumbua mwananchi kuanza kumuuliza uko wapi, kwa sababu tayari vile vitu viwili vinajitosheleza. Cha kwanza picha ya tatizo, lakini kingine ni location aliyokuwepo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hivyo vitu vitaweza kutuwezesha sisi kuweza kujua wapi huyo mwananchi alikuwepo.
Kabla ya kufika tamati ya kipindi hiki, hebu tumpe nafasi ndugu Eliudi Nyauhenga, meneja wa Bodi ya Mfuko wa Barabara, ambaye anatoa wito kwa wananchi pamoja na watumiaji juu ya utunzaji wa barabara.
Kwa hiyo barabara zinajengwa kwa kodi zetu, tunatakiwa tuzitunze sisi wenyewe wananchi kwa ujumla wetu, na baada ya hapo zitatuletea manufaa ya kiuchumi. Tusipozitunza, tunapomwona mtu mmoja anafanya uharibifu na tunamvumilia, hatuchukui hatua, tunajirudisha nyuma sisi wenyewe, kwa sababu ni lazima tutatozwa kodi tena ili barabara iweze Kujengwa. Kwa hiyo ni muhimu sana tukazingatia kwamba barabara tumeijenga sisi wenyewe wananchi, tunatakiwa tuitunze sisi wenyewe wananchi na baadaye itupe faida.
Mtazamaji, bila shaka umejionea mwenyewe namna Bodi ya Mfuko wa Barabara nchini inavyojiendesha kisasa katika kutekeleza huduma zake mbalimbali ndani ya bodi hii, lakini pia kuwahudumia Watanzania. Asante, hadi wakati mwingine.